Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kimezaa kizazi hichi ambaye mko mezani. Mbona tunakwenda sivyo hivyo? Wazee wamepambana na mambo mengi. Miaka ya nyuma nikiwa mimi kijana, nililima barabara za kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani kwa mkono wangu. Wakati hiyo trekta mabuldoza bado haijafika. Wazee hawa hawa wamejenga mabawa kwa mikono yao. Kuna vitu vinaitwa sori hapa Iramba, nafikiri ipo. Wamefanya kazi hiyo. Wazee hawa hawa miaka ya nyuma tukatangaziwa vita na Idi Amin. Idi Amin, wazee hawa hawa wametoa vijana wao kwenda kupigana kule. Isitoshe wazee hawa hawa wakatoa ng'ombe, wakatoa chakula kwenda kuwalisha vijana wao huko. Leo hawa wazee wanaonekana si lolote hawa. Tunabakia kuzungumza tu.
Katika juhudi za kupambana na ukatili kwa wazee, serikali inatekeleza mikakati miwili. Mkakati mmoja unaitwa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, MTAKUWA. Na mpango kazi wa pili ni mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji dhidi ya wazee. Ule wa kwanza kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini serikali ikakumbuka kwamba wanawake na watoto watazeeka, ikaandaa mpango kazi au mkakati wa taifa wa kutokomeza mauaji dhidi ya wazee unakwenda mwaka 2018 19 mpaka mwaka 2023. Wazee kwenye makazi 14 yenye jumla ya wazee 271. Makazi haya ni ya serikali. Hivi sasa wanaume wako 161 na wanawake 110. Lakini pia serikali imeendelea na ukarabati wa makazi 7 ikiwemo makazi ya Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Fungafunga Morogoro, Magugu Manyara kule, Kilima kule Kagera, Kola Ndoto kule Shinyanga na Sukamahela Singida. Ina maana kwamba serikali inajali wazee, ndio maana inatenga fedha kuhakikisha wale ambao wameshindwa kabisa kukaa kwenye familia zao na watu wa ustawi wa jamii wameona hapa kuendelea kukaa ni matatizo, hao ndio wanapelekwa kwenye hivi vituo. Ndugu wazee wa mabaraza yetu haya, tunaanzisha mpango wa wazee kikanda. Haya makao 14 mnayoyaona ni ya serikali, yako mengine ya binafsi mengi, lakini kuyahudumia, shida tunayoipata hapo, watumishi wanakuwa wachache au wazee nao wanakuwa wachache, huduma haiwi bora, yanakuwa yako mengi, gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa. Tunataka tuyaweke makubwa makubwa kikanda, ili watumishi watoshe na wazee wasiwe wachache, ili wakikaa pale wanafurahia, wako wapweke, wanazungumza, wanaongea, wanafanya miradi yao. Kwa hiyo tuna huu mpango wa maboresho. Lakini pamoja na utekelezaji huu mahiri wa serikali nilioueleza hapa kwa kifupi, serikali haijasahau sera yenu. Hivi sasa tunafanya mapitio ya mwisho ya sera ya wazee ya mwaka 2003 ili iweze kuendana na mahitaji ya sasa, na rasimu hii imeshafikishwa kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za kukusanya maoni na maoni ya mahitaji ya wazee ili yajumlishwe kwenye sera hiyo. Na hiyo tunaomba maoni haya yakamilike ili sera hii itokanayo na mabaraza yao inayoenda na wakati wa sasa iweze kupelekwa mbele ya meza ya majadiliano, ijadiliwe na itoke.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.